Mimi si nilikwambia mimi saa hii siiti jina ya mtu. I will not call the name of anyone. Kuna mtu alikuwa anasema jana, "Oh, sasa kesi gani na wewe ni agent wa nyumba?" Yaani kwa sababu mama yako na baba yako alikuzaa, akili yako umetoka kwa tumbo ya mama yako, kama akili yako imeoza, imekuwa yani your head is thick. You are thick from buttock to brain. You are thick from buttock to brain. Do you hear me? Ati mtu ananiuliza, "Eh, sasa wewe ni kiasi gani una sort out police station na wewe ni agent wa nyumba?" Yaani umezaliwa mimba yako imeshikwa na umekuwa mpumbavu kwa tumbo ya mama yako for 9 months, wewe ni mpumbavu tu hapo kwa tumbo. Tena umezaliwa uende ujaenda shule ama hata kama mulienda shule ujaenda, umezaliwa tena wewe ni kumbafu from buttock to brain. Ukamaliza shule, umepelekwa school fee, tena umekuwa mjinga from buttock imevimba, buttock zako zimevimba, hauna akili, unafikiria instead of fikiria na brain, wewe unafikiria na matako. Ushaona punda ambayo inakojoa, punda mwanamke, punda female donkey. Hebu ende uangalie female donkey akisaa kojoa, ni nini hiyo inafanya, ni nini inafanyika hapo mali amekojoa nayo inafanyika nini? Mienyo, mienyo chalo mbulu. Sasa piri mienyo. Wewe ni mijinga zaidi ya mwisho. Sasa wewe unataka mimi ati kwa sababu nilienda shule nikasoma hiyo kitu nimesoma, sasa hiyo ndio nifanye, nisifanye kazi nyingine. Si ndio hiyo unataka hiyo? Ndio maana utakufa maskini. Eh, utakufa maskini. Eh. So before you talk, lazima ufikirie unaongea nini at what time na wapi. Na hii kitu unaongea, does that thing bring any changes in your life? Like here I saw this guy called huyu Mapengo man na yule si ya suruali moja. Sasa huyu wa suruali moja amekaa, mdomo yake anatoka hapa mpaka huko. Huh? Amepekwa pekwa hiyo mdomo yake, sijui kama amevaa suruali mali yako, amekaa ng'edhi ya hivi, anauliza na mdomo ni by the way, kuweni makini sana na wasichana na msichana, sorry for I'm sorry for saying this, na msichana ambao kuna mdomo kubwa. Your mouth will determine your private part. It's gonna determine how your private part looks like. Your big mouth will can determine what your private part, how your private part look like. Kama unataka kwenda China bwana, punguza hiyo volume. Eh? No, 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 no. Tulete nyama. So, ama tulia hapo hapo. Utaenda na hiyo nini? Uleta asubuhi. Kuna mali anaweza lala kule. Hakuna. Hiyo imepotea hiyo. Hiyo imeenda. So, but kuna tracker. Unaendesha tu pole pole. So, nimeona huyu jamaa mwingine huyu Mapengo huyu. Ana hapa. Hawa ndio watu wanaongeza maskini Kenya. Hawa tu. Yaani umekaa unakuja ku insult someone na huna lolote. Sasa ukipelekwa korokoroni utatoka na nini? Sometimes mimi naonea nyinyi huruma sana. Hmm? By the way, kama wewe ni mtu ambaye ameenda shule, using'eng'edhea hapo, si umesoma sasa beauty. Sasa hiyo beauty unataka kufanya ingine. Utakufa. Jaribu kufa kwa watu, kila mtu atakufa, lakini jaribu hata ukikufa umebasha nini? Which your parent, which your children will inherit. Acha nikupia watu kazi ngumu bana. Acha nikupia watu kazi ngumu.
Na kama wazazi wako Mungu hawakuwabariki, wewe jaribu ubarikiwe. Acha ujinga, acha wivu na upumbavu, acha greediness. Usione mtu anasaidiwa uone wivu. Eh, tulia kumbanyoko wewe. Tulia. Dave huu unaona Dave wivu. Na Dave hata sio relative yako. Sio mtu wa kwinyu. Na mtu ambaye unamuonea wivu anazidi kubarikiwa. Sijui unaonea wivu juu unasema watu si contribute na watu wanazidi contribute. Wewe kufa bwana. Meza wembe. Kufa. Before umalize Dave utatumaliza sisi. Whoever fighting Director J, fighting Mazuri, fighting Sina Dave, fighting other people like Ketangulo, utatuacha tukikufa. You leave us down. Utatuacha tumekufa ndio u insult hao wengine. Tuue sisi kwanza. Ha? Ni kitu ya maajabu. Kama if your biological parents anakuzaa alafu anakutupa, alafu hiyo kutupwa kwako unaletea mtu hasira. Ndio pia alijaribu. Kuna wengine, let me tell you dunia. Oh, kuna wengine, hebu jiuliza. Kwa nini wale Dave wamemsaidia, wametoka kwa mkono yake? Wengine maisha yao inaendelea vizuri. Unajua sometimes unaweza ng'ang'ana na mtu kumbe ako na laana, laana wa laana na laana na laana ilitoka kwao. Sasa mtu kama Dante unajaribu kuchange maisha yake, utaweza? Utaweza? Hana akili ya business, hana akili ya kuhandle any business in Kenya, hana akili ya kusema kitu ya maana, hana akili ya kupenda mtu, hana akili ya kuadvise someone in a good way. Hana, ako tu na akili ya wivu, greediness, ukumbafu, nyota imeenda. Yani huyu jamaa amebaki tu sabarabagara. Ni aibu. Sometimes mnalaumu wazazi, lakini sisi ndio tunaleta shida zaidi ya wazazi. Na mimi sikulaumu. Nalaumu yule alikula mama yako akakuzaa. That's the person who did a very, very, very big mistake. Hata angemwaga nje. Ndio niposa nilisema kwa some episode ambayo iliyopita, kama uko na mimba na umesikia kama huyo mimba inakuweka tu wewe kuku, wewe kusikia harufu ya kuku, unataka tatu utafute kuku ambayo inatembea upige. Hiyo ni mimba, huyu ni mtoto ambaye atakuwa mchawi, ambayo ako na akili, ambayo ako na roho mbaya kama roho ya huyu jamaa. Alafu nakaa chini najiuliza, huyu mama huyu ako na suruali moja huyu, yeye shida yake ni gani? Anataka nini? Uko na nini kwa maisha yako mbali na hiyo suruali moja? Who do you have else? Uko na nini mbali na hiyo suruali yako moja? So hii ujinga kupiga piga na watu wale Mungu amewabariki wanasaidia wengine, hiyo pusi mtaacha. Bye bye and let's meet to the next fucking episode. Ujinga. Ati Dave lazima shikwe. Dave lazima shikwe. Wewe nashikwa nani? Dave anashikwa nani? Dave gani nashikwa? Na wewe ndio utashikwa. Wewe una nini? Sometimes don't frustrate your life because you are frustrating your life and you have nothing. Shenzi.